Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo ni pambe bwana kwa Zari.
Mambo yalikuwa ni burudani sana.
Eh?
Mambo ni pambe.
Aise, wanasema birthday imegeuka kuwa harusi.
Unajua of course
Watu bwana wameenjoy.
Zari ana kidogo. Nimeamini kumbe ile na yeye huenda limwambukiza Diamond au yeye ndo aliambukiza na Diamond kwamba kutokuwa na kidogo.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwamba sisi kitu chochote ambacho msikichukue kidogo sana.
Yeah.
Kwa jana juzi kipindi watu wanasema kwamba hakutakuwa na tukio, jana ukasema kwamba huenda juzi alitumia muda wake kwa shukuru wale wote wanaomuishi ili asije akaingiliana na mambo, mara mbona ajibu huyu anajikuta sana.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe kuna muda tunajifunza sasa.
Mm.
Kumbe party inatakiwa ifanyike siku mbili.
Mm.
Kuna siku ya kuwashukuru watu, mashabiki zako wana
Mashabiki ambao wanakutumia heri ya siku yako ya kuzaliwa, heri sijui nini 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 nini, wote hao unakuwa una wariposti.
yeah. Yeah, unakuwa manake ni siku maalum kwa ajili ya kuwashukuru.
Eh? Yeah.
Manake kesho yake aweza akakuishi kwa sababu kesho yake inakuwa imeshapita.
Yeah. Tayari imeshapita. Mm.
Kwa hiyo ile siku unaitumia kwa ajili ya kushare yaani na marafiki zako waweka kujiweka karibu zaidi.
Kwa sababu mtu aweze kukutakia labda heri ya siku yako ya kuzaliwa, alafu wewe ukazinda.
Ukazinduko busy na mashampeni unasema nini, inakuwa sio poa.
Eti uko busy na mapati sijui manini. Huyu kumbe anajikuta huyu.
Jikuta sana, ndio maana najua mnawaga nalinga sana huyu.
Eh? Mm.
Lakini bana yeye ameweza kuonyesha utofauti, aliweza kufanya hiyo siku kama siku ya kulipost wale wote wanaomuishi na kufanyeje, watu wakasema mbona imebuma sana, mbona tujui.
Mm. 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 Mm.
Kumbe the boss lady anakuja kufanya tukio kubwa sana.
Mm. Mm.
Na jana kwa of course,
Mpaka Juma Lokole alianza kuchanganyikiwa bwana. Alisema jamani, mbona timu Zari imepoa sana bwana.
mbona umepoa sana?
Ina maana birthday party ndio imepoa hivi kweli?
Na unataka kuzidiwa na Madam Wema.
Tutashindwa na Madam Wema jamani, tukumbuke tarehe 28 kinanuka.
Yes, hapo nimejifunza kitu.
Eh? Mm.
Kumbe party kama hizi haitakiwi uwe na pressure.
Mm.
Kumbe siku yangu kuzaliwa kesho, afu labda kama ni mapati hapo hapo watu wanakuja kuishi wanafanyeje?
Mm. Unachanganyikiwa, unaanza mapati manini.
Kumbe alikuwa ameweka special day jana tu kwanza kuona ukumbi, mazingira alivyo.
Mm. Mm.
Akasema mbona kama vile mtu anaolewa, kumbe ni jana usiku akakinukisha, akalipua bomu.
Usiku ndo mambo yakanuka. I say watu bwana walikuwa wameingia na kodi nyeupe tu.
Wote white.
Wote white.
Unajua hii ndo mwanzisho ile Zari White Party. Yaani yeye alikuwa gandaga si ilikuwa si aishaga amua kuiacha ile Zari White Party.
Yes, yeah, naona sasa hivi Aisha ipiga chini bwana.
Inaonekana ndo nguo yake pendwa nyeupe. Kwa hiyo akamwambia wote ili uingie ukumbini piga nyange nyange.
White.
Piga nyange nyange au piga sembe. Kitu cheupe tu. Sitaki upige manguo ya ovyo ovyo, mara nyeusi mara nini. Ndio maana najua sometimes rangi ya nguo inaweza ikaharibu sherehe, isionekane imependeza kwa sababu watu wamechanganya hivi na hivi.
Kweli eh?
Lakini unajua nyeupe kidogo huwa zinapatikana sana.
Mm.
Yaani ukiwaambia rangi nyeupe huwa zina, yani nyeupe ni nyeupe kweli.
Mm.
Yaani hata kama itakuwa sio nyeupe sana lakini bado ni nyeupe inaonekana.
Kwa hiyo ikija mle ikachanganywa na marangi ya mataa yale, inaonekana ng'aa.
Inawaka sana, inawaka sana.
Mm.
Kwa hiyo jana of course mimi nampa hongera bonge la party.
Kweli. Bonge la party na watu naona waliburudika, walicheza bwana.
Ni kama harusi. Ya sana pale najua
Kuna watu ambao niliona, kulikuwa na watu ambao special kwa ajili ya kucheza, wameandaliwa wanacheza nini burudani.
wameandaliwa.
Wale naona ni marafiki zake wa karibu na Zari the Boss Lady. Hapo kulikuwa na mashemeji, kulikuwa na mabrother, kulikuwa na wale wafanyakazi wake, kulikuwa na nani, wote walikuwa pale.
Okay.
Kuna kikundi cha wanaume alafu na kikundi tena cha wanawake ambapo yumo na Zari the Boss Lady akiongoza. Si unajua naye aga anapenda mambo ya kudance.
Yeah, anapenda sana mambo ya kucheza kwa sababu matendo yake ni ya miaka 8.
Kwa hiyo walikuwepo pale wanapiga Jerusalema.
Okay.
Unajua ni ngoma ambayo toka awali tunaona kabisa kwamba Zari waga anaipenda sana.
Anaipenda sana yeye na mwanae.
Yeye na mwanae Tiffah, unaona.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni party fulani hivi ambayo kwa kweli walishine. Vile vile tuliweza kuona video ambayo inaonyesha familia akiwa yeye pamoja na watoto wake wote.
Yeah.
Kina Pinto, Rafael, yule sijui ndo Lil Q, kulikuwepo na Nillan, Tiffah.
Wale watano. Okay. Nillan, Tiffah.
Nillan na Tiffah wenyewe walikuwa wamevaa mavazi tofauti kidogo bwana.
Yeah, walikuwa wameenda
Walikuwa wenyewe wamevaa ile ilikuwa ni sijui ni green ile ya kitu kama hicho.
nani yule huyu Tiffah alikuwa amevaa kama green.
Okay. Hata yule Nillan pia.
Nillan kama vile alikuwa na kanguo fulani hivi kingine si keupe si kana rangi gani? Okay, ni green afu na nyeupe. Okay.
Ni green na nyeupe kwa ndani, au sio?
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo ni party fulani hivi ambayo kwa kweli walipendeza sana.
Yeah, of course.
Ni party fulani hivi ambayo kwa kweli walipendeza mno. Lakini vile vile menu. Unajua kwenye kitu chochote Kwenye kitu chochote ambacho yani kwenye sherehe yoyote au kwenye party yoyote, kitu ambacho hutakiwi kusahau kukiweka sawa ni menu.
Msosi. Issue ya msosi. Party
Yani mtu unaweza usijali kodi, unaweza usijali, lakini mtu atoke ameshiba.
Anafikiria kwanza, unajua watu wengi wanafikiria kwamba kuna wengine mtu anakuja sana anawaza kula, kwa sababu watu hatufanani, hata kama wote wana nafasi ya pesa, lakini kuna mtu ni tajiri lakini anapenda kula. Kwa hiyo unafikiria kwamba si msosi utakuwaje, si utakuwa msosi mwingi, si nitapewa kidogo, ngoja tunisikilizie. Kwa hiyo issue ya msosi akaitendea haki.
Akitendea haki kwa sababu kuna ka clip fulani hivi ambako kanasambaga sana mitandaoni, kuna jamaa ambaye analalamika.
Akaitendea haki.
Anasema kwamba yani unakuta mtu labda umeenda kwenye party fulani bwana. Alafu umefika pale kwenye issue kwenye swala zima la menu La msosi, unafika pale labda ndo umefika kwenye kuku.
La msosi.
Mtu anakuwekea kakipapatio kamoja Alafu kadogo, alafu namwangalia hivi anakwambia nenda vipi mzee?
Alafu kadogo. Yaani unamkazia labda aongeze.
Anakwambia wewe, unamwambia nini sasa weka nyama hiyo.
Weka nyama wewe, oh, watu tumetoa michango.
Watu tumetoa michango bwana. Kwa hiyo
Hivi na hii party kuna watu wametoa mchango au ilikuwa ni ya kishikaji? Hii party za hivi aga hazina michango.
Sijajua.
Yaani mtu unasherehekea siku yako ya kuzaliwa.
Yaani hapa hivi hamna mchango hapa, labda ni kupeleka zawadi.
Ya kupelekea zawadi yenyewe hiyo lazima hiyo.
Na nimeona miamba wamemwaga hela bwana.
Lazima.
Wamemwaga pale randi za kutosha.
Okay.
Kama tunavyofahamu kabisa kwamba South Africa wanatumia randi.
Wanatumia randi ya.
Kwa hiyo manake pale wamemwaga randi za kutosha bwana.
Watu wana pesa.
Watu walikuwa wanamwaga pesa. Unajua mtu mpaka kuja kualikwa au kuwa karibu na Zari the Boss Lady mpaka kualike kwenye labda birthday yake, unakuta ni mtu ambaye kidogo na kanafasi.
Ya, una heshima yako mjini.
Ya, una heshima yako mjini. Yaani hawezi tu kuchukua mtu from nowhere akaja akamwalika pale.
Kwamba yeyote tu.
Kwa hiyo maana yake mtu ambaye amekualika pale maana yake ni kwamba anajua wewe una nini.
Una chochote.
Na hata ukija pale hivi utatoa nini, unajua hautomlisha hasara bali utamuingiza katika faida.
Kweli.
Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kwa kweli ni kizuri na watu wengi walikuwa wanasubiria hiyo party kwa sababu design kama mashabiki wa Zari the Boss Lady walikuwa wanaanza kujiuliza maswali mengi kwamba sasa mbona kama party hivi Zari ameacha kuiposti itakuwaje sasa? Lakini jana akaonekana yuko kwenye nyumba yake pale ameshikilia nguo, anaenda kupanda kwenye gari na akawa ameelekea huko.
Nguo.
Tukasema huenda ndo anafanya maandalizi. Unaona, na kweli baadaye bwana tukaona ndo hivyo kashafika kwenye ukumbi, yuko na rafiki zake wanaenjoy, akapita saluni, akasuka nywele akaweka vizuri, au sio, akapendeza kweli kweli, makeup ikamkaa, so akaingia ukumbini kama birthday girl.
Ikakaa fresh.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho tumeona tukusanue mwanafamilia together ili uweze kujua kabisa kwamba Zari the Boss Lady bwana haga hana kitu kidogo.
Hana kitu kidogo, akiamua party kweli inakuwa ni party. Kwa ni mle mle tu kama wanavyofanya kina Diamond Platnumz kwamba wakiamua kufanya tukio wanafanya kubwa sana, na wakiamua kuchill wanakausha tu inakuwa ya kishikaji. Kwa hiyo na yeye aliamua kufanya jana hiyo party, unasema kwamba inaweza kushangaa hata kesho na leo ikarudiwa nyingine tena au ikawa mwendelezo, maana si pesa ipo. Kwamba tumeipenda sana party yako, unaonaje tukirudia tena bosi? Sema fresh, hamna tatizo, hata weekend, hata kesho siku ya weekend wanarudia party. Unajua bana, watu wenye nafasi yao bana, kuamua tu kwamba si basi imeishia hapa South, basi nikapate mapumziko mengine tena, tuende hata Dubai. Mtu anaondoka, nafikiri anapumzika, mapicha picha yanaendelea mtandaoni kusambaa kama kawaida. Kwa ilikuwa ni bonge la party kiukweli, hongera zake.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa. Kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.